Na hapo hapo Enoch, speaking of hizo track ambazo ulikwenda kurelease katika nchi zingine tofauti, lakini kibongobongo kama hazikusikika sana, mimi nataka nifahamu tatizo hasa ni nini? Yaani kwa nini Watanzania wamekuwa wazito kidogo kukupokea wewe tofauti na wasanii wenzako? Apart from hukuwa na management, lakini ulikuwa unajitahidi kurekodi ngoma kali na ulikuwa unazitoa. Kwa nini unadhani Watanzania wamekuwa wazito kukupokea ENOCK BELLA?
Mara nyingi nilikuwa ninaachia kazi zangu lakini hazipati nguvu kwa sababu unajua mkono mtupu haurambwi tunasema.
Okay.
Na nilikuwa nikifika media mimi mwenyewe naenda tu mwenyewe kwa sababu unajua cha kwanza nilichotengeneza kwenye media, lakini pia jamii yangu kwa ujumla iliyonizunguka ni kwa sababu sikuwahi kutengeneza roho mbaya, lakini pia sikuwahi kuwa na lugha chafu. Ya, nilikuwa na discipline pia, heshima yangu pia iliweza kunipatia nguvu ya kupeleka kazi zangu mbele za macho ya watu, na nikiwakabidhi wao wanachukua kama za kwao na kuweza kuzipiga vile ambavyo wanaona inafaa kwa wakati huo, kwa sababu mara nyingi wao wanajua kwamba ukisha kuwa na fedha, unajua fedha ina nguvu sana.
Okay.
Ni fedha inaweza kumtoa hata mtu aliye jela. Fedha unajua inaweza ikamtengeneza mpaka roboti ujue.
Yeah.
Lakini mkono mtupu ama ukiwa kama huna fedha haiwezi kumtengeneza mtu, unajua pia haiwezi kununua chochote. Kama una kitu huwezi kununua chochote. Lakini kama una fedha unaweza kununua hata msosi na ukala. Kwa hiyo maana yangu ni hiyo. Kwa hiyo nilikuwa napeleka kazi zangu lakini hazipati sana ya time kwa sababu watu walikuwa wanapiga kwa heshima kwamba Enoch ana heshima, anapaswa kufanya 1 2 3.
Okay.
Kwa hiyo watu walikuwa wanacheza kazi zangu kulingana na heshima yangu niliyojiwekea, lakini sio kwamba walikuwa wanapata chochote kutoka kwangu isipokuwa tu nidhamu na discipline yangu ni kikubwa ambayo nilikuwa nimeitengeneza mbele zao. So ni hivyo. Na ndio maana kuona kazi zangu mimi zinapigwa lakini hazipati nguvu sana kama za wasanii wengine ambao wao watu wao ama mabosi zao, wafadhili wao wameamua kuwekeza katika sanaa zao.
Okay.
Okay, mkono mtupu haulambwi. Nimelichukua hilo. Enoch, inasemekana kuna wakati hii situation ilikuchanganya big time, ukawa na mastresi, maisha yakawa magumu, yani a lot of things. Hebu tuweke sawa katika hili. Je, ni kweli ama sio kweli?
Hapana, mimi hii situation haikuwahi kunichanganya kabisa. Yaani haikuwahi kunichanganya. Na pia haikuweza kunivuruga hata kidogo, isipokuwa iliweza kunipa nguvu na kuweza kunipa mwanga kujua ni wapi napotaka kwenda na nini nifanye kwa wakati niliokuwa nao.
Okay.
Na niliamini kwamba hizi ni changamoto, na changamoto unajua inapokuja changamoto inakutengenezea safu nzuri ya kuweza kukufikisha kwa unakotaka kwenda. Kwa hiyo sikuwa nimegafilika kwa chochote kile, isipokuwa niliweza kuwa napata nguvu mara kwa mara.
Okay. Haukuwahi kufikiria kuacha muziki labda, Enoch?
Kufikiria kuacha muziki hapana. Mimi sikuwahi kufikiria kabisa kuacha muziki.
Okay.
Sikuwahi.
Na at that moment, artist gani wa Yamoto Band ambao ulikuwa nao uko very close, na ni nani pia alikutupa mkono, like alikuwa anakugwaya?
Wasanii wenzangu hakuna aliyewahi kunitupa mkono, isipokuwa tulitengana kimajukumu na tulitengana kwa sababu tayari kila mtu ashatafuta njia yake kwenda kujitafutia riziki.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana mara nyingi tulikuwa tunaonana, isipokuwa mimi nilikuwa naonana sana na Mbosso, ndo mara nyingi nilikuwa naonana naye na tulikuwa tuko karibu sana na tuliweza kusapotiana kwa nafasi kubwa sana.
Yeah.
Lakini wasanii wenzangu sio kwamba labda tulikuwa hatupendani wengine, tulikuwa tunapendana sana kwenye kazi zao. Sometimes mtu ana jambo lake ananiita, naenda nafanya, tunasapotiana hivyo, lakini hatukuwahi kutupana kabisa, hatukuwahi.
I see. Safi sana.